Kwa majina naitwa Gershom Mutonga, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kondoa, lakini pia nimekuwa mratibu wa mashindano haya ambayo yamedumu kwa takriban siku 13 katika halmashauri ya mji Kondoa, ambayo yamedhaminiwa na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo la wilaya ya Kondoa ambaye ni ndugu Saidi Majaliwa, na timu zilizoshiriki ni takriban timu 8, kwa maana ya kwamba kata 8 kutoka viunga vyote vya jimbo la Kondoa mjini. Na mashindano haya yalianza kwa hatua ya robo finali ambapo ilikuwa mtoano home and away, na kisha tukaja nusu finali, na leo tunahitimisha kwa hatua ya finali, kwa maana kwamba tutakuwa na mchezo wa kwanza utakaoanza saa 8 mchana wa kutafuta mshindi wa tatu ambao ni kati ya Kondoa mjini pamoja na Kingale. Lakini pia finali, mechi itakayofuata finali itahusisha kati ya Chemchem na kata ya Kolo, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la ugawaji wa zawadi. Zawadi zitakuwa kama ifuatavyo: mshindi wa kwanza ataenda kupokea takribani milioni 1 pamoja na kikombe, lakini pia mshindi wa pili ataenda kupata 500,000, mshindi wa tatu atapata 300,000. Tumeongeza zawadi kwa mshindi wa nne, kwa maana wale wote walioingia nusu finali wote wanapata zawadi, atapata 200,000. Lakini tunazo zawadi maalum kwa ajili ya timu yenye nidhamu, mchezaji mfungaji bora na mchezaji bora pamoja na kipa bora. Hawa wote tumewapa shilingi 50,000 50,000 kwa wale wote watakaobahatika kwenye kipengele hivyo vya zawadi kama vilivyokuwa vimeandaliwa na kamati ya mashindano. Michezo hii imeandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha kundi zima la vijana ambalo limekuwa kubwa kwa asilimia kubwa ya idadi ya wananchi katika mitaa mingi, kundi kubwa ni vijana. Kwa hiyo kitu gani kilichofanya tuone namna gani tunaweza tukawafikia vijana, tukasema ni vyema tuanzishe ligi ambayo itawaleta pamoja, lakini tuweze kutumia hiyo ligi kuhamasisha swala zima la uchaguzi wa serikali za mtaa ambao uko mbele yetu, kwa maana ya kwamba matukio yote muhimu, kwa maana kwamba tukio la kwanza la kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 11 hadi tarehe 20, lakini baadaye waweze kuwa na fursa ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, waweze kuchagua viongozi bora watakaoongoza serikali za mitaa kwa kipindi cha miaka 5 mingine tena. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wajumbe, wadau wote waliosapoti na kuhakikisha mashindano haya leo yanatamatisha kwa sapoti yao ya maoni, kusimamia na kila kitu ambacho wameweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashindano haya yanaenda bila tatizo lolote.